Moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kufika kwenyu. Nimekuja kwa ndugu zangu tumalize maneno yao ya siku ya leo. Nimefurahi, ndio hiyo lengo letu ya siku ya leo. Kwa hivyo karibuni tuendelee tuone namna vile itaenda. Sasa tutapata wimbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuamini tuombe.
Ala.
Sante Papa, sante Yehova Nyasaye mlindi mulayi Papa, kwakhachenda khwakhola mitala londe kwaruramo Papa kuliala nawe.
Ndio.
Khwakhenya khuinia ingubo khusilinda shishye Papa olanga khukobokhele.
Ndio.
Ibukana makhono kako barali basaba orebele kwa Yesu Kristo Mwami wefwe.
Ndio. Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga,
Asante Yehova Nyasaye mulindi mulayi papa, wakha inyanga ino khulindwa papa, noyanza nohuchilila papa
Ndio.
Yesu khunyala liosi libukana ndibikha mumakhono kako. Abo mukichiko bosi pe mbabikha mumakhono kako, akarareba papa khurebe likhurire khushibwa yefwe.
Ndio. Amen. Asante.
Wanenaji wawili, shangazi na kijana.
Jana moja na shangazi ongea.
Jambo jambo.
Jambo.
Jambo jambo.
Jambo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndakhabola hembo muno khandi hembo muno. Khulwa masayo mukhurula hano mutsia, sikhwali khwabatekhele tawe. Nalo butekhele bwakhutila tsa lwene luno, mang'ana ko mwana wefwe kakaribia.
Amen.
Nembola mukitsi muno karibu,
Asante.
mulimo mang'ana kavili, chetsolo chumba nende kanyanga, mamasayo kavere.
Yeah.
Jambo jambo. Jambo tena.
Jambo.
Sangaye. Harusi ya khocha wanje mba. Huyu ni walonda mama wanje mukongo. Sangaye inga khocha wanje achichanga bulio bulayi. Mbarikiwe.
Amen.
Mulembe khandi, mulembe khandi. Ese nokhwichomia Nyasaye khukhusa litukhu lya nondi kwa sherehe ya baba, tulikuwa tunaishi naye vizuri, aende apumzike vizuri. Amefanya hapa hivi, amebadilisha hapa hivi, amekaa kwa vizuri.
Basi ifwe khubole embu khwitse hano, abandu becha khukhukaribisha hano bakhusayirekho yani sawa.
Amen. Asante.
Kona nini?
Mbala omwana wefwe achile nende mulembe, sinakhalakakho siosi ta, Achie milimo alime.
Asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Nataka kushukuru Mungu kwa siku hii ya leo, tarehe ni tarehe ngapi leo? 15. Na imekuwa sadifa kwa sababu mimi ndio nilimzika huyu mzee Zablon, na sikuwa najua tena nitakuja kuleta maombi kwa wakati kama huu. Na hatuiti makumbusho kwa maana nikikuuliza tunakumbuka nini utasema nini. Hatutaki kukumbuka huzuni. Sisi jeshi la wokovu tumeleta maombi. Nakumbuka wakati wa mazishi ilikuwa kilio na huzuni, lakini tunashukuru Mungu kwa umbali ametupa na maombi ambayo tuliyaomba amewatia nguvu familia. Kwa hivyo tumekuja tu kuzidisha maombi na kuona mahali ambapo tulimlaza kaburi lake liko, na tumeona Mungu alihifadhi.
Amen.
Na tunajua hata huko juu mbinguni alihifadhi kaburi, alihifadhi moyo wake pamoja na mwanawe, naambiwa ni kijanake Gesro.
Asante.
Kwa hivyo tunaombea familia, nikiwaambia katika Zaburi 143, Psalms 143 inasema, E Bwana, uisikie sala yangu, uzisikilize dua zangu, kwa uaminifu wako unijibu kwa haki yako. Hayo ndiyo maombi yalikuwa ya mtoto, ya nyanya, ndugu wa marehemu na jamii kwa jumla. Hata kanisa letu tulikuwa tunaomba ya kwamba maombi yasikike katika boma hili, na tunasimama tukiwa na ujasiri tukisema kweli Mungu alisikia maombi yenu. Bwana yetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuzidi kuomba, tuzidi kuombea jamii hii, watu ambao wametoka mbalimbali, tumwamini Mungu na tujue ya kwamba Mungu atatenda. Na Mungu ni mwaminifu, na yeye ndiyo mwanzo tena yeye ndiye mwisho. Tukimwamini yote yatakuwa sawa. Bila baba, with the baba everything will be okay. Lakini baba yetu aliye juu mbinguni ndiye baba wa yatima na pia ndiye mume wa wajane. Kwa hivyo tunawakaribisha katika ibada ambayo itakuwa pale. Tunachukua tu dakika 30, hatunanga mambo mengi. Kwa hivyo wale wako jikoni waambie waharakishe, maana hapo ni dakika 30. Haleluya. Haleluya. Tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakusifu, tunasema ni asante kwa maana uliweza kusikia kilio na dua la boma hili. Wakati tulizilaza roho za wapendwa wako katika mchanga, walibaki wamefadhaika, wamebaki na huzuni, lakini tunashukuru kwa maana uliwawezesha, ukawasimamisha katika mwamba usiotingika. Ni maombi yetu kama kanisa, kama jamaa, ya kwamba zidi kusimamisha mji huu katika maombi yako. Tunapoelekea katika hema kwa ajili ya mambo mafupi, kwa ajili ya kunena mazuri ambayo umetutendea Baba, tualika uwepo wako. Vikwazo vya ibilisi shetani vipate kushindwa. Waliotoka mbali na karibu wote wabarikiwe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Zako Mungu anakupenda. Na umwambie ufurahie.
Sasa ekwaya mwicha kuicha ino. Mwichile mbwena. Alete Baba, alete amani, amani Baba, amani, dunia iwe tulivu. E Baba tuombe, Baba tuombe, alete, alete Baba, alete amani, amani Baba, amani, dunia iwe tulivu. Dunia na mambo ya
Tena umekimbia.
Alete Baba, alete amani, amani Baba, amani, dunia iwe tulivu. Baba tuombe, alete, alete Baba, alete. Amani, amani, Baba, amani, dunia iwe tulivu.
Boma la mwenda zake Zablon. Karibuni, mjisikie mko mahali pazuri. Tunataka tuanze ibada ambayo itakuwa ni fupi. Watu mnavyojua, wengi wameenda katika matanga na shughuli nyingine, lakini wale ambao Mungu ametuwezesha tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaanza ibada yetu Na wimbo namba 180 na tukiongozwa na Mama Ruth Atei. Karibu.
Semeni haleluya. Haleluya tena. Wimbo wa kwanza tunasimama. Tunasimama. Huyo ndiye anashuka, yeye alitufia. Wengi waliokoka wakimfurahia. Haleluya, Yesu yuaja tena. Haleluya, Yesu yuaja tena. Sote tutamtazama amekaa kitini, nao waliomchoma kumkata mtini, na kilio wamuona enzini, na kilio wamuona enzini. Alama za kifo chake hata sasa anazo, na uaminifu wake wanapendezwa nazo. Alipata kwetu alama hizo, alipata kwetu alama hizo. Wakusujudie wote mbele ya kiti chako. Kwako Bwana nguvu zote twaimiliki yako. Njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, sisi tu watu wako. Baba Yesu, Baba Yesu mulisara, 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 ng'onda, ng'onda lekulilwa ng'onda, ng'onda lekulilwa ng'onda, ng'onda lekulilwa ng'onda, ng'onda lekulilwa
Na hata wenzetu Baba, hii bado iongoze, mahubiri itoke kwako, ushuhuda itoke kwako. Pepo mbaya ambayo inaweza kuja kwa ibada ilete maneno sio faa na ilani katika jina lako apate kushindwa. Baba, tenda yaliyo mema katika mji huu. Mungu Baba mwenye rehema, mhubiri na mweka mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Wa kujuana na si kujuana usimame utawebu tu. Kwa hivyo nianze na wenye boma na wageni, karibuni. Wewe watu wawaone wenye boma.
Amen.
Sijasema kanisa.
Kanisa tena ni wenye boma tena.
Wanalala, hao wanataka viboko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, kanisa tuko waumini, asanteni.
Hapo.
Kwa hivyo nichukue fursa hii kumkaribisha kiongozi wetu ambaye yuko kati nasi, amewacha kazi zake, ameona ni vyema aje tushiriki naye. Tumshangilie.
Haleluya. Haleluya. Praise God. Mimi napenda kelele. Haleluya. Haleluya. Sipendi kelele ya pombe, napenda kelele ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Ukikasirika shauri yako, ambie mwenzako kasirika shauri yako. Mimi najipa raha kwa Yesu. Asante kwa maana Mungu ametupa nafasi na hatukuwa tunatarajia tutakuwa nambari nzuri kama hii.
Amen.
Kwa sababu nilipokuwa nakuja Tunapitana tu hivi wenye wanaenda east, west, south, north kwa ajili ya mazishi. Lakini kwa kila mkutano Mungu huteua watu. Kwa hivyo karibuni sana kina nyanya, shangazi, kina hocha, kina watoto wa mzee Zablon. Hata kama ni kwenu, si tunawaambia pia karibu.
Layuma Ndagadwa, Assistant Home League, Ikubuko.
Wow, Ikubu. Asante.
Thank you. Tuko na Meja Witi.
Namjua.
Asante.
Asante. Ikubu iko Sabatia, si ndio?
Yes.
Sasa niimbe nirejeshe huyu. Na usipoimba wewe ndio unahubiri. Leo usipoimba.
Well done.
Naona mapasta wengi hapa. Haya, usipopiga mikono pia wewe ndio unahubiri. Hey, wengi hawapigi mikono, nimeona pasta. Neema, neema, neema yake Baba.
Ni tulipokuja na kusema yale tulisema na mkakubaliana na sisi tukateua hii siku, hamkuwa na pingamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa na sababu, sivyo? Haya, sasa nitapeana fursa hii kwa kwaya. Bwangu. Kwaya, mjipange, mtuimbie wimbo mzuri ukikaribisha unenaji. Na unenaji sitaita baba nani nani, mwenye anajisikia kupeana ushuhuda wake karibu.
Amen. Apeane. Simameni hapa.
Kwa ufupi, ni kwaya.
107, 107, 107, 107.
Mikono yake kunizunguka sana, hofu sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Hofu Aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Nimehitaji Mwokozi mwendoni mwa maisha, katika mateso mengi, tena katika vita, hofu sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Hofu sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Nimehitaji Mwokozi, kiongozi njiani, kwa jicho aniongoze, nifike mbinguni. Hofu sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Hofu sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima.
Ubwari libugana lyosi mbacheriza mulita ya Yesu. Mulembe mwosi.
Mlembe.
Mulembe kandi.
Mlembe.
Kuni lwa baba yatura kwali nuvere lioba lwene, lakini karuno ni sherehe. Kumurakura aduki burayi.
Na Mungu apewe sifa.
Amen.
Ndinda kidhumi mwami Nyasaye.
Songa huku ndio picha tuchukue vizuri.
Chigira shemeji yange Zabron alikuwa shemeji mzuri. Mimi ndio nilianza kuishi na yeye, nikaishi naye miaka 2. Kama Omenda, Sofia Teneno na marehemu Patin, kama wako wadogo sana, lakini namshukuru kwa sababu hajanikosea yako hata siku moja. La siku yenye alikufia na Tereza, siku hiyo wiki yenye naterezea naanguka mguu hii nini kaumia hata ijapona vizuri, ndio hiyo wiki wananipigia simu hatuko na yeye. Nikawambia mguu imefura hata siwezi nikafanya nini nikafike huko tena. Ni maajabu, jana ndio nilikuwa nafunga birthday yangu ya 58 years, lakini nashukuru Mungu, nasema Mungu ni mwema kwangu kwa sababu sikukuwa na yeye na dhambi. Nafunga kama anatoka kumbukumbu anafanya nini, anaenda. Na mimi nilitereza, ndio nilikuwa wapi? Nyumbani. Na ichanda kabora bana bange, Mungu ako na nyinyi. Simurodi katika nukote mama mweri wakanga wasaba, lakini tuko na imani Mungu atatungoja. Na tena sisi hatuna nini wazazi. Na nyinyi kama jeshi imemshika hivi, chukueni jeshi kuwa rafiki yenu wa karibu, na hawa baba yenu wenye wamebaki hao wawekeni pamoja na nyinyi. Mkiwa na neno menda, uliza baba zako wakuelezee mwelekezo. Hata sisi vile unatuona hivi, tukiwa na neno, hata kama tumebaki nyumbani peke yetu, tutaenda kuuliza wenye tunajua ni wa baba yetu na wa mama wetu wenye wamefanya nini, wamebaki. Hii itakuwa heshima mzuri. Majirani kuwa nao pamoja, kwa sababu hakuna mtu mwingine, na uweke Mungu mbele. Lakini nasema wacha mbarikiwe. Na tena marehemu nani Jumba nasema wacha alale vizuri, baba yake alale vizuri, hawako wako na neno na mimi, lakini penye wameenda wafike salama.
Kanisa, wageni wote kwa kijumla, amjamboni. Amjamboni tena. Na siku ya leo nina furaha sana kwa sababu hakika tuweza kupanga siku hii kama wanadamu, lakini naye Mungu akaweza kuweka muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi pia siku ya leo nina furaha sana. Wageni wote nimeweza kuwakaribisha, karibuni nyumbani sana. Kila mmoja akuwe na uhuru. Mahali ambapo uko ukuwe umefaa mahali hapo, umefaa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe tena. Nafikiri tungeweza kujiunga na dada yangu Lakini nafikiri ako safarini, lakini tuweze kumuombea. Anaweza kufika, lakini akiweza kufika tutaweza kujumuika pamoja naye, lakini kama hataweza kufika sahi, akifika wakati huo mwingine, wale ambao tuko tutaweza kujumuika pamoja naye. Na nafikiri muweze kubarikiwa nyinyi wote, mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. Amen. Mimi wachungaji na wote ambao mmewacha kazi zenu mmekuja kutuongeza maombi. Wakati mjomba alitoka tulikuwa na huzuni sana. Mimi huyu alikuwa mjomba wangu. Salamu za kwanza ni za mama. Mama wangu alisema huyu mjomba alifuata yeye kwa mgongo, na huyo mama amekuwa mdhaifu, macho zake hazioni. Hata jana nilienda nikabeba kutoka huko Tongoi, ako kwa hiyo nyumba, na alisema ni wasalamia mjambo wote. Sisi tunashukuru Mungu kwa sababu tangu jomba atoke tulikuwa na huzuni na Mungu bado anatulinda.
Amen.
Bwana Yesu ni mfariji mwema. Ningeambia makazinsi wangu mjipe moyo na mushikilie kanisa iwe ngao yenu.
Amen.
Hao watu wote ni mayatima, lakini ukiwa na Yesu wewe sio yatima. Mkishika kanisa mtapata lolote lenye itakuwa ngumu na mtapewa.
Amen.
Mimi sitaenda kwa mambo mengi. Mimi nashukuru huyu mjomba alikuwa ananipenda. Nilikuwa nikikuja hapa ananisindikiza mpaka ananipeleka nyumbani.
Amen.
Anasema, ai, mwana wefwe yasikara yenye nilikuwa nikibaki peke yangu, wengine wanakufa. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa sababu sio hao walikuwa wabaya, lakini Mungu aliona mimi niishi kidogo, si ndio?
Eh.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu na ninasema mkiomba muombe huyo mama yangu, ni mdhaifu, lakini tunaomba Mungu azidi kumlinda. Ni hayo tu, Mungu ambariki.
Asante. Asante.
Amen.
Obwali bwe litukhu lya nondi nende abasangi nabekho nabalina, mirembe bosi, mirembe khandi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ise nindi ano range ngalusile Nyasaye oluyali nomwayi nomulindi umberesie obulamu. Khwamenyerenge ano nende omukhulundu Zabulon Ondeko, lakini litukhu lile lyola narulao, lwene la khwali nobubereri nikhureba ne khuchakila iyi yosi abasacha babulakho tawe, nakhube mbwena.
Bravo. Eh.
Khukhupile omwami embwo lwa yatsia watsia wakhulekhela obulamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ma walekha bana babe khwikhala nnabo ano. Ise ndakhabola embwo likanisa okhuulila khwitsa khumpulusia achende.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ifwe khumulakhulanga kama jirani wefwe, khwabutsile naye, sikhwenya khandi amaloro khumulolenge tawe, achende bulayi mba khwamenya nnaye bulayi.
Eh. Amen. Pray.
Malibukana lilye likase, omwami samukasia elira nelye mwamanya.
Asante. Hey.
Hamjambo. Singa baboye ni Francis Alkonya. Ondeko tunapitana tu kwa miaka kidogo tu, ama ni age mate. Na kabla sijahama kwenda mlimani, kwa alikuwa sina mbasi katika Red Center.
Asante.
Tulikuwa tutembea pamoja hata kusoma. Na vile naambiwa alikuwa shupavu sana darasani, lakini wazazi hawakuwa na senti, hawakuwa na hela. Tena nikimalizia nilikuwa hapa nikimzika, na Mungu ameniwezesha imerudi tena. Na hii kazi ni ngumu kama ukhola Nyasaye kazi muno.
Asante. Embo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa sili yote meja wefwe nende vosi vekwaya nende vafilwa vosi nende vacheni ndakhaveva mulembe vosi, mulembe khandi.
Mlembe. Mlembe.
Eoma indekekho.
Twende.
Omusakhulu Zabulon khwamenya nnaye ano.
Yeah.
Ifwe ano fwesi khuli avere, khweretenge musakhulu Zabulon. Ingana liarula yengene khuvola musakhulu wefu ali lwatsia khwaverera, lakini saino khumalire amang'ana kake.
Asante.
Khulera masayo, musaire litala, musaire vana, mamiko yako amasayo.
Amen.
Jesu kakhale.
Asante.
Enda pumzike, tutaonana kama Mungu amepanga, tutaongea mengi.
Amen.
Jambo jambo.
Jambo.
Jambo jambo.
Jambo.
Libukana Zabuloni mulembe.
Amen.
Mulembe mulembe. Bwana asifiwe.
Amen. Tulia.
Mungu ni mwema.
Amen.
Mimi nikuwa mdhaifu mbaya, lakini mtoto yuko alisema huyu ni mtoto wetu wa kwanza kama mama yangu, amuka malize maneno ya mimi nasema asante, asante tena asante, aende salama. Ma sasa hano kuli nende Senje Chumba, kuli nende Zabuloni Ondeko, abandu bosi pe na bandu bakhuli nabo mwitala muno mwenya khusaya hata mkhusayilekho masayo baende tu salama.
Amen.
Ondeko watsia arume liloba nalekhela litala mulembe, yakhalekha litala mulembe na bana nenywe muulisanie muyanzane. Mwakhayanzana lio mundu akhubola okhuyemwo onyanyemwo olole nelilayi nomba nelibi yakhukhonya nomba tawe.
Oye. Toto.
Okhusakhukonya tawe omwene olenga mwoyo kukwo. Mwoyo kwo bwangu kwa chuki, mwana wefu siyalikho nende chuki tawe, yali mundu wa karaha.
Tawe.
Nase hasa yanyanza khusira makhanimba nyina. Khala nakenako mulakhuli achende nase Nyasaye afuramo tsa mia charola chila range khuchendakho matukhu kanga lakini sina vulamu tawe.
Asante. Kabiri kidogo.
Ma murio muno.
Kuja kuja.
Lwali nende vosi avamwichire khukhonya mang'ana ko mwana wefu Ondeko nomusiani na nyakhusenje wanje Chumba. Ndakhamusesia mulira lia Yesu. Mulembe vosi, mulembe khandi.
Mlembe. Mlembe.
Ise nisingie nishange khuvola musakhulu wanje asingire asiesiekho libukana khunase malire lisikala.
Ambole obwali mulembe.
Mlembe.
Ibukana mulembe.
Mlembe.
Mirembe chomukwe wanje.
Mlembe.
Bwali bubere lukali sana.
Amen.
Hata undo wanje ufie ndachenya. Ndachenya kuchenya kukali sikila mukhu wanje nabira. Ndamenya khunjira. Khe nachia makata mpaka manye ngonyekho mukhu wanje yaha. Mpaka yambirirekho yasiesiekho. Mukhu wanje wali we inyanja nase ndamuria. Kho lufu silumanyikhana lwicha tawe. Shali shekoso ma nalola mbu nondo musiani wanje, musiani wuwe niye aranga Chumba. Ma kesibera ifwe khwaparanga Chumba khulwa achie khuluma liloba. Khunyola khandi khana chiyenge khandi nange papa yiche khumenya ninaye. Khulwako mbo bamenye bulayi, Nyasaye abarumikhire, nefwe khandi khube nomulembe, hango hahe habe nomulembe, abana bayalekha shindu shilachila mbo tawe. Shindu shiba shichilanga mbo sikhole sikhungwe sichie. Basayirwe amasayo kenako machomekhe, abana banje bano balunjikhe. Balunjikhe kabisa. Omukhu wanje yanangakho lira lyanje tawe. Yananga acha omukhwe, omukhwe. Nokona khandu khalangwa omukhwe khala, nakhandu cha hivi hivi akharula ebubayi ila. Achi niye abayi cha khunjira khala munango. Kho mukhu wanje yamanya acha omukhu wanje ali yaha. Siakhabirakho narandolelekho tawe. Khandi ninjia ngore yangalusia khunjira yambolela omukhu wanje omanye kata mubibala mbo kabechacha mbwo. Kata shimbo ndangi munango khandi mbolicha khandi. Khe khwefile. Khandi lulimi lulwo hengo lulimi lulwo akhekatakho tawe.
Amen.
Mukhu wanje yakhonya. Yakhonya kabisa. Yambolela omanye olulimi lwesikatakho cha ilwo lupanga luremakanga. Orakhekomba orombe khandi oremake tawe. Mani mundu mukhu wanje uno yakhonyere. Kho amenyile khukosia khunyala khuloma mpaka mukambo sibuyi. Abaulikho simumbera. Mbo silangwa Christopher Onyango. Kata khandi mbulanga simbala angorwao ta. Ndamenya ninjenda ano sibuyi mukoroba. Khe ndi mundu wamanyikha ao.
Asante.
Namenji tawe.
Mulamwa naye siesiakho.
Bwana asifiwe. Ise ndakhabola mukhwe yamala khutsia lakini kho ndaindakhila mukhana wabwe. Mukhana wabwe uyu yafukile usuma nindachila ndio nachenda achende bulayi sikila khekhumala mang'ana kake. Bambuisiekho ese bananga Peter Andila, huyu no musiani wefwe.
Ndakhabola mulembe bosi, mulembe khandi. Ifwe nondi sikhuli na mang'ana menji tawe, khandi khuberera nokhulakaya khubula. Lwo mwana wefwe Ndeko yafwira nilwo lwa khwalakaya, ndekhula nimbola mwana wefwe inyanja ne nasikale na wina, nimbola mang'ana kosi kali khuwa. Ne nondi nokhumusindikisa cha ha Nyasaye ambikha, abe niye omanya hamenya, hayambikha, hayamulombela khurula khale niyo hayambikha. Ne masayo niko kamukhusayila mumukichi kwefwe kuno, musaye khubana balimo yaba, kata bali syobayila bamenyayo bamanye, khweocheresye khubarende kata bebwene Nakuru ila, bayanjane nabo, bamenye nabo, nikakhaba mundu yakhamwibalila ling'ana babe bokhwibalwa. Malikali cha bakambi musayile, batinye bamenye, sibalekhwa bana batoro ta, Nyasaye alabalinda.
Asante.
Khulira Nesta Onyango, Onyango mwene nguo.
Ese ndamanyakho khocha alangwa Zabuloni tawe. Ndakhanyola khocha khane alangwa Zabuloni. Ne niwalonda mama wanje mumuko musayilekho.
Bekhali obwali kwaya nende abakhwakania ano. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Ise ange khupila Omwami Nyasaye mbo khwelitukhu elia yawula mbu nakhwakanile ano. Omusiani Jumbo lwa yarulayo khwatekera khuwenda omwoyo khubola Nakuru ila wosi nakafwane mbwena. Mulamwa toto yatsia yenyene khusikala ino. Khandi ndio lwa Mulamwa tsana naye yamala nalondakho. Ma khwabelela khuchenya esie esiekholekha ni sina. Ne mukosi na masayo. Sichila lwa barurayo khwatetekhelela lakini khulwe saino bakhukinguye khusili mwoyo. Ma musaile litala lino abana basikalamo bamenye nomulembe mabamanya bekho niako mbu Nyasaye amukasi.
Amen mama.
Obwali, wachesi, ekwaya, wachesi mulina lya Omwami, mulembe khandi, mulembe khandi. Abechile ano bosi abekho barule muchimbeka ne muchimbeka, khwichile khusebula omwana wefwe, abechile khukhonya khusebula omwana wefwe. Semeni haleluya, semeni haleluya. Ese ndakhasandia nelitukhu lilayi liepangikha litukhu lino. Sichila ise range ngobokho sindala omundu ta, ama sinoma mbwena tawe. Ise ndakhabola Nyasaye asante sichila ise aundi inyanga ino fwana sindakhabere omwana wefwe ndakhabere nindi ano tawe. Sichila Ondeko wefwe uno khwakhula ninaye ma khandi khwali khwayanzana zaidi. Aumakho mundu nikhumenya ninaye, aumakho mundu wakoserakho wundi nomba balembanakho nomba khwalembana ninaye tawe. Ondeko khwali khwayanzana, khuchaka ninabo ise ndalikho imbeli, khuchaka esikulu khuli ninaye. Kho Ondeko wefwe uno, Ondeko yali omundu wambola khwakoyanakho nomba khwalembana nomba isaino nondi litukhu liolile lwa yafwira khwalakaya nganakana Ondeko kafwane. Khe nondi khumusebulanga achende nomulembe, alekhele litala mulembe.
Amen.
Nitsa hanyuma ndabele nindambukule sichila mwene niye undendisie, khandi niye amalile nabola mbu niche omale amang'ana kange. Khe mbola Nyasaye asante sichila mwene niye wangosele manjile khandi khusangile ninenywe vakhumali mupanga mang'ana kene kano. Khulira bamanya munangwa Timon Sikwati.
Asante.
Nachende bulayi, alekhele litala mulembe.
Bawe alio witsa khubola fungilwe sio.
Ndakuchelewa kuza. Na inze mboye sande ku visukulu, munye ndi wa vakokora ifamily, sigave ndio? Zingavi zitigale hango hano, vana vanyole zingavi vamenye vulahi. Kandi vakora ndio vagenda kwivuruguzi, vamanya viko vakile, sigave ndio? Kukugenda za munzira nembola we ndakuchelewa, navuza Nyasaye ni mulahi ndakumunyora. Inze kumita vananga Damali Luyali, Mama Alice mdogo. Sande vambulitse Nyasaye amulinde.
Basi sikali bawe ta, muruti kho nisinjira ese nangwa Mwasiaki, lira lyanje nangwa Mwasiaki no. Khe nisinjiye mbetsa nzikaye, khukhubola khubola amang'ana.
MAKUMBUSHO ga Basanji chelizanga mulembe mwosi, mulembe kandi. Inzi ndakaboye kwamenya nenge Basanji bulayi, kairinge mwana bulayi. Me likuza mwana likuza kobola da lwatulaho namna hiyo ndio karonde kobe kulikumbusha kandi kumanya za ku ndakaboye waduke bulayi, Nyasaye awabike habundu halahi, ikale ku kitu cha Abrahamu kimihiga nemihiga, simbe na manyingi mba itali abatigaye mwanange abe hango hano mmenye bulayi, mmenye bulayi kabisa. Enya mbuleku ling'ana fulani no kedekede dawe. Nzi ndula hangeleka busamuya itali angelisho madaro, senya mbulaku nondi da, mmenye bulayi, simbe na manyingi mba. Nyasaye amugasize.
Wosinjie obole.
Mulembe vosi, mulembe khandi. Khulira ni John Nyango Lukwemba, mbole Zabuloni Anyango uyu ni mwana wefwe, efwe sikhumenyile ino ta, efwe khumenyile injelekha ila. Kho Nyasaye amubikhe hahe, amulombele halayi, khwakhabe khwasubilana ninaye khwakhamulola.
Basi kwa ufupi
Barikiwe haya.
basi
Nze mbe na mang'ana mingi igale dawe, hano ndi kolekezi lisala lyene, bamenye numulembe hano ndi yenyene za Nyasaye abalinde. Lita ni Bernard Limoli. Abali wetu wa jeshi la wokovu, kwaya na wosi mbachelezi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo si ni siku ya furaha. Ndio. Abasayo bele kweli. Akumita nange Evans. Nimbele kijana nga mboga. Mambo lili kanisa sande kulisale mwasara hano. Mpaka libadukizi kalono babara. Kandi mbameli linde sendio. Ndio. Nyasaye abakasise.
mbaranga omushere asinjiye hano, omushere mwene ula yetajire nabola mbu yali mbotso omushere Omenda, siamalile omwene ula umalile no. Sialikhoyo mundu orulileyo omusiani wakhubola sheshekho ta, yani omukhwe wa Ondeko. Ise mbole mbu abana ba Ondeko bamalile bekhala babola khwenyelekho khunyolekho abakambi betse khukhusayila muchizi kuno, sikila Ondeko yafwa khwamenya tsa hano, khe betse khukhusayilakhwo mbaraga ya khandi khubabolelekho tsa pole, khubabolelekho embwo no, sikila muhelekho Ndeko. Ma efwe khubole tsa inywe mukhulere lisala no, mukhulere sina? Abana ba Ondeko, abehuwa ba Ondeko, abana ba Ondeko nende abehuwa ba Ondeko. Omanye nzenyerenje nondi nyolemo mundu mulala
Onosinjililenje abandu yabo mang'ana kandi sikila nilakhola mbo nisili mbu ni makosa. Ise ndi omundu musakhulu nenyenyelenje nyole abana bondeko aba bosi nyolemo mundu onosinjilila abana aba. Mbola mbo ni Ondeko nomuyaye wefwe niye unonda kata mara sita. Khe sibali tawe mwene ndekhala ninabo mambole uyu niye onobetsenje omuhandichi ne uyu aba omukarani ne uyu aba omukholi wesindu nalina. Muli namang'ana ola kano mbu mwikhala halala mamulomba. Sikali mbo lwakhuli hano khulabele sikhuli nende nini omukambi. Iwe sajini oli hano mwene soli nomukambi wuwo alafu niyo handika ripoti ili khukhola mang'ana nalina.
Eh. Mwekhoyera.
Khenzenyelenje mbu abana bondeko mkuwe na elimu ya kujua hiyo mambo.
Asante baba.
Mube na mang'ana kabila yabo.
Embo muno. Okasi.
Mumalila mang'ana kasikalanga, yani ni mumalizie mambo ile imebakia nyuma.
Amen.
Amang'ana kakisikala nyuma mumalile.
Asante.
Hakuna mtu atamumalizia. Owenya na male asingishe mkono. Mule atakuja hapa amalize hiyo abebe mkono juu. Ni nani? Eh?
Wewe.
Ninasema namna hiyo bakambi mukhusayile khukhubele chingufu khulekha abana bali nende sina nechingufu hembwo muno abana bayibunjikhile balomba mang'ana kano ni asante ndareyekho muhuli nimbola ni asante mfanye hivi mfanye hivi mfanye hivi mulanga bakambi betse bakhole mbwena bakhusayilekho.
Eh. Nesi bwana. Akasi. Eh. Asante.
Basi kheifwe sikhuli na mang'ana menji tawe na mang'ana kamboyaga muchunge munyola omundu efamily yamboye iyo munyolamo omundu undi omunwa murambi mumbolele ise nkhalake
Embo. Ukhalake.
simbola mbu munyola mundu undi omunwa murambi mumbolele khole mbwena sawa kuna mwingine embo muno sawa.
Ukhalake. Asante. Okasi. Eh. Kasi okasi. Embo muno. Ise ndakhabola hembo. Khwitukhu simanyile litukhu lino lilafwana mbo tawe. Lakini khulwe tsimbabasi tsye Nyasaye wakhongosa kakhafwana. Andarulile nehale khukhonga amang'ana kano. Ninzano khwaba khwabisanisiakho nomundu khwiloma nini khandi khukhole sina khubelelane, si ndio? Omenda balomele nende omukhananje mutile likanisa netsingufu. Mutile likanisa netsingufu na kila kitu itakuwa sawa kwa nyinyi. Zablon khwaranga ninaye hale. Khwachenda halala, khwasomera halala, ingawaje lwakhwamala khwabukhana natsia Bandira nasi ninzia Eldoret, khwamala khukoyana, lakini lwakhwamala khukalukha hano, khandi khwamala khuba tsa sindu silala. Ma ndakhabola hembo muno abolile hano khulwokhwitsa khukhola kwaheri omwa musiani wefwe atsie nomulembe. Litukhu lino likase. Kwa majina ni Assistant Sergeant Arthur Okwemba, ndio lituo ndia. Kwa hivyo sina mengi, sitamchochesha, nimesimama kama kanisa nirudishe shukurani kwa familia ile ilikaa chini na ikasema tufanye hivi, tufanye hivi, alafu tumefika mwisho tumefanya. Kwa hivyo shukurani tele. Embo muno.
Mama Reba, Lomakesi.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sindakhabula ni asante muno. Musakhulu Ondeko nze ndatsa hano kale mani munyola mwibugana yakhatsanga hano atsia nende mukere mama Alice. Baketsa hano batsia. Batsanga baranga bageni befwe mukanisa bindu bya kwaisa ndegabya mavuno nebe kunyima onyola bakhwimisiriakho. Bali bandu balahi bandu belikanisa. Mabula baturaho khwamala khuberera. Makhanuno khupulisianga musakhulu Ondeko nende mwana wuwe batsia bakenda nomulembe, barekere likanisa mulembe. Makhobe nende Omenda na Maggie, Nyasaye abalindi khutigane mulembe khusile nabo. Yego mbu Nyasaye amukasitse.
Amen.
Lita Leba Mbone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante kwa unenaji mzuri na mfupi. Wacha nikaribishe Assistant Sergeant Major Jeremia, ndio waweke kwa maombi.
Asante. Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ise musakhulu wangu ano khwamanya khu muda kidogo. Lakini naka Nyasaye mba. Khusinjire khusaye. Hembwo Mwami Nyasaye, engolole nifwe mbaba khwitsanga imberi wuwo. Khukhupiranga hembwo khulitukhu lia lero. Papa, engolole abalayi babo betsere imberi wuwo, bakhabola mang'ana kuhusu omusakhulu nende omusiani. Omwami, khusayanga mbu mwosi mwababiririye, Omwami onyole khubabera. Baba, khukhupiranga embwo sichira khumanyire mbu chichanga khukhwesia obulamu bwa amberi. Akarasayire tawe osayire makhulu Yesu Kristo Mwami wefwe.
Amen. Tunaenda vizuri. Kwaya, mtupe wimbo mmoja mzuri tukikaribisha mnenaji. Kwaya. Anemwolea bwana. Kiruke.
Ukiwa na dhambi moyoni, njoo kwa Yesu Mwokozi. Dhambi zako Yesu ajua, mapumziko tu ni kwa Yesu. Ukiwa na dhambi moyoni, njoo kwa Yesu Mwokozi. Dhambi zako Yesu ajua, mapumziko tu ni kwa Yesu. Yesu alitufia sisi, ili sisi tuokolewe. Mazito tuliyo nayo sisi, mapumziko tu ni kwa Yesu. Yesu alitufia sisi, ili sisi tuokolewe. Mazito tuliyo nayo sisi, mapumziko tu ni kwa Yesu. Rejea haraka kwa Mwokozi, akuone moyoni mwako vile ulivyo na uzito, mapumziko tu ni kwa Yesu. Rejea haraka kwa Mwokozi, akuone moyoni mwako vile ulivyo na uzito, mapumziko tu ni kwa Yesu.
Tumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Nitarudia, mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Mungu abariki andiko. Amen. Kwa wale wamekuja nyuma, naitwa Meja Lilian Muhindi. Siko single, niko na mme anaitwa Bramwell Muhindi, pia ni meja. Atakuja tu yani wakati wowote tu atajiunga nasi. Na nyumbani kwetu ni Tiriki Kaimosi. Unaweza niona tena huko useme mama ulimuona wapi, lakini kwa ajili ya kazi hii ya jeshi tukatumwa pale Muhombe. Mnajua Muhombe?
Eh.
Pale barabarani, na pia tunahudumu hapa Ihuyu. Si mmeona kuna kanisa hapa pia. Kwa hivyo tuko na makanisa mawili, tunashukuru Mungu.
Eh.
Yesu Kristo ni mwamba imara. Mwamba ni kitu ambacho naweza fananisha na hili jiwe. Hili jiwe nadhani Omenda walipata hapa, si ndio? Ulizaliwa ukapata hapa. Na si rahisi niwaambie kuja sisi sote tusukume hili jiwe, hatuwezi. Labda lichomwe, huwa naona wanachoma alafu waanze kupasua. Kwa hivyo Yesu anazidi jiwe hili. Yaani yeye ni mwamba ambao hautingiki. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, niko chini ya mwamba,
Mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya akasema hivi, tumtumaini Bwana siku zote. Hakusema wakati ambapo watu wamekufa peke yake. Hakusema wakati ambapo tunasherekea Christmas peke yake. Hakusema wakati ambapo uko safarini ndio unamkumbuka Yesu. Amesema tumtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ndiye mwamba. Nataka kuwapa moyo. Weka tu hata usipange kwa maana nahubiri. Nataka kuwapa moyo siku ya leo ya kwamba huenda wewe matumaini yako yako kwa pesa. Si kuna watu wanatumainia pesa sana.
Eh.
Akikosa pesa anakuwa mgonjwa. Akikosa pesa hasira inapanda. Akikosa pesa ndoa hakuna ndoa. Mama anafukuza bwana nje, ni out, out ni isioba. Ama mzee anafukuza mama out ni nje, kwa ajili hakuna pesa.
Amen.
Kuna wale matumaini yao iko kwa watoto wao. Mtoto asipofanya vile amesema analaani. Labda amemwambia baba ama mama nitumie pesa. Sasa hiyo mtoto anasema mama, mahitaji ni mengi, hata mtoto wangu amefukuzwa karo ya shule. Mzazi sasa hiyo anaanza kusema maneno mabaya. Nataka nikwambie ya kwamba tumaini letu ni Yesu Kristo, kwa maana yeye ni mwamba, yeye hatingiki. Na ukiweka mawazo yako, fikra zako, kazi zako, mipango yako kwa Yesu, hakika utafaulu. Ambia mwenzako utafaulu. Maana yeye hatingiki. Sema amen. Amen. Kule nyuma ya hema na waona, sema haleluya. Tumtumainie Yesu, maana hata maadui wakikutazama hawatakuona, maana utakuwa umejificha chini ya mwamba. Hata wale majirani wabaya ambao wanakutakia ubaya, watakapotaka kukutingiza hautatingika, kwa maana umemtumainia Yesu ambaye ni mwamba imara.
Amen.
Magonjwa yakija, utagonjeka na utapona, hautakufa, kwa maana Yesu ndiye mwamba. Lakini ukitumainia mganga, utumainie rafiki yako, utumainie wazazi wako kule Maragoli, kule Wabukusu, kule sijui Busiloli, wapi wapi, wazazi hawataweza. Watakwambia tu pole mwana wangu, watakwambia enda hospitali, lakini Yesu atakupa uzima, maana yeye ni uzima wa milele. Uliza mwenzako, wewe unamtumainia nani? Hata wataki kuongea, umekasirika, si umjibu? Mjibu. Kuna yule anamtumainia bwana yake, kuna yule hata wamama wengine mabwana wakikuja wakitoka safari haji kanisani, anasema bwana yangu amekuja, kwa maana huyo bwana ndiye Mungu. Shetani ashindwe. Kuna wamama hapa, mtoto ametoka Mombasa, ametoka Nairobi, anasema leo siendi kwa butaa, maana mtoto wangu amekuja, anataka nimchinjie jogoo. Mawazo mabaya. Wacha mgeni hapo na wewe umtumainie Yesu, kwa maana Yesu ndiye mwamba.
Unanisikiza lakini unasema huyu mama hajui chenye napitia. Yesu peke yake ndiye anajua. Mahitaji ni mengi, pesa hakuna, watoto wamefunga shule, wakicheza kidogo wanarudi, mama tunakula nini? Umewaiona mtoto anakunywa chai, umempikia chai, Mungu amekusaidia umepata chai ama uji, anakunywa na baadaye anauza na lunch ni nini? Na hauna chochote. Nataka nikwambie mtumainie Yesu. God will provide. Maana yeye anaweza. Tumefisha watu wengi. Omenda amepoteza baba, amempoteza labda mama, si ndio? Hata mimi sina baba, sina mama. Ukiuliza mwenzako mwingine hana baba, hana mama. Lakini ukimtumainia Yesu, hakika utakuwa zaidi ya imara. Maana Yesu ndiye baba, Yesu ndiye mama, Yesu ndiye mume wetu na Yesu ndiye watoto wetu. Nataka tu niwaambie, ukitoka hapa siku ya leo kwenye geti hii, toka ukiwa na nguvu mpya. Maana Biblia inatuambia wanaomngoja Bwana hawatachoka na hawatazimia, hata watapaa juu kama tai. Tai ni yule ndege, sijui anaitwaje, ako na white hapa na ni black, anaitwa sijui nani,
Likhokho.
Lihoho hiyo. Lihoho anaweza panda juu, ufikirie atakwama kule na atarudi chini akiwa na nguvu mpya. Kwa hivyo tunapewa tumaini ya kwamba wale wamngojao Bwana kwa tumaini hawatachoka, watakimbia mbio, hawatazimia. Na hawamaanishi mbio hizi kama za kina Kipchoge. Utakuwa katika majaribu, utakuwa katika changamoto, watu watakupiga vita, ukoo itakukataa, watu watakudharau, watakuonyesha vidole, watasema hiyo boma ni masikini, lakini hautachoka, maana Yesu yuko pamoja nawe. Nataka nimalize nikisema hivi, toka hapa ukiwa na nguvu mpya, ukijua ya kwamba Yesu ndiyo tumaini letu. Na Yesu akiwa tumaini lako, watatarajia ukufe kesho, hautakufa. Watatarajia watoto wako wasipate kazi, watapata. Wataangalia boma hilo waseme, na wanaweka geti, gari gani itapita? Gari zitapita. Nakumbuka kwetu nyumbani kuna siku jirani alitengeneza njia na akaweka geti kubwa. Watu wakauliza, na anawacha hii shamba yote ya nini? Kuna gari itawahi kuja hapa kweli? Nataka nikwambie sasa hii ukienda kule utashangaa. Na wale walikuwa wanasema kuna gari itapita kweli, wanadua, wanaangalia wakishangaa, wanasema kumbe Yesu yuko hai. Kwa hivyo hata wewe yale unaona hayatawezekana, yatawezekana katika jina la Yesu Kristo. Uko hapa, watoto wamesoma hawana kazi, tumainie Yesu pekee na watoto watapata kazi. Kuna mama ako hapa, ndoa si nzuri, analia tu, hata akija hapa makumbusho at least anafurahi, anakulako vizuri. Kule nyumbani akitaka kuweka tu ugali hivi, mzee anamwaga mchanga juu ya, sijui kama kuna mababa hapa Wanyore wanafanyanga hivyo, huko kwetu wako wale wanaonja kidogo, unapika ugali anaweka mchanga ndani. Sasa unaambia watoto tukule haraka, tukule haraka kabla baba hajafika. Maisha hiyo imeisha. Yesu anaenda kubadilisha. Hiyo pombe itakuwa nini? Chai. Na katika ndoa umepokea viboko, haitakuwa viboko, itakuwa upendo. Sema amen. Nataka niombe na wewe. Wale wanamtumainia Yesu ni kama mlima Sayuni, hawatatingika. Lakini wewe ukitumainia mganga, saa hii hebu enda ucheki huyo mganga yuko kweli? Piga simu ya mganga. Nani ako na simu ya mganga? Nipe tujaribu. Atasema mteja huyo hapatikani kwa sasa. Lakini ukipigia Yesu hata sasa yuko rada. Vijana anasema yeye ako chonjo. Piga simu saa hii kwa maombi. Ukipiga simu kwa maombi usiku, mchana, wakati wowote, Yesu anasikia. Nakumbuka tulimzika mzee Zablon. Mimi ndio nilihubiri tena hapa. Na sikuwa hata mhubiri hapa. Nilikuwa nimealikwa na mhubiri ambaye alikuwepo. Na kama si maombi ambayo, kama si kupiga simu kwa Mungu siku hiyo, hii jamii haingekuwa hapa, si ndio? Maana wakati huo uliona sijui nikufe. Yaani kuna mtu anaonanga maisha imefika mwisho. Mwingine anasema sasa tutaishi aje? Mwingine anaona na sasa tutaenda wapi? Lakini maombi yamewafikisha mpaka sasa. Kwa hivyo tumekuja kuona hayo maombi mtaendelea nayo. Na ndio nimeongeza neno hili nikisema zidi kumtumainia nani? Bwana. Yesu atasimamisha boma hili. Na vijana wa mzee sijui wako wapi, ni wangapi? Wainue mikono, nitamani kuwajua. Najua tu wameenda. Wengine wako wapi? Okay, watoto wa mzee wako wapi? Simameni tuone.
Wacha niwaite.
Wacha tu.
Hawako kwa hii ibada. Simameni watoto wa Zablon. Ni wawili. Sasa kwa niaba yao, hata Magiwe ni mtoto wa Zablon.
Wengine wako.
Uko sawa, ni sawa. Nataka niwaambie nyinyi mtumainie Bwana. Na Magi ni mtoto wa nani? Ulitoka huko wenu hapa, simama. Tumtumainie Bwana. Na huyu Yesu Kristo utamtafuta kwa bidii kanisani na mambo mengine. Kwa hivyo ukimtumainia Bwana, hili boma litasimama. Kaeni chini. Na mengi yatatendeka. Watu ambao labda walikuwa na dharau watashangaa kwa Zablon kumbe kuna Nissan. Kwa Zablon wanajenga nyumba ya mawe, kwa maana Yesu ni mwaminifu. Ukimwamini yeye anatenda. Hata we uko hapa, boma yako si safi, boma yako si smart. Nataka nikwambie leo Mungu atatenda. Zidi kumtumainia, muite kwa haki, tuwe wanyenyekevu, tuokoke jinsi ambavyo neno imesema alikufa. Wimbo umetuambia alikufa ili tufanyeje? Tuokolewe, tuache dhambi zetu, tuwe watu wasafi, tuwe wazee wazuri, waombezi, na Mungu atatutendea mema. Nataka tusimame. Na wewe tumainia Bwana. Amini Mungu. Mungu anabadilisha yale mazito yanakuwa mepesi. Yale magonjwa yamekusumbua mama yataisha. Ule mtoto ambaye anakusumbua kila wakati atabadilika. Kwa maana Yesu ni mweza wa yote. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Katika utatu wewe ni Baba na wewe ndiye tumaini letu. Mchana wa leo mtumishi wako Isaya aliandika neno hili akasema, tukutumainie wewe kwa maana wewe ni mwamba na wewe ndiye Yesu Kristo na wewe ni Yehova. Siku ya leo watu wako wamekuja hapa kwa ajili ya sherehe za mwisho, kwa ajili ya Zablon pamoja na kijana wake. Neno limetuhimiza ya kwamba tukutumainie wewe, maana tunapotumainia wanadamu wanatugeuka, wanadamu wanatuacha, wanadamu wanabadilika, lakini wewe Yesu Kristo, wewe ni jana, leo na hata milele. Ndiposa ninaliitia jina lako mchana wa leo, ya kwamba ukawatembelee watu wako, uwatie nguvu mpya, wagonjwa wapokee uponyaji, walio na wasiwasi wape ujasiri, walio na uoga wape ujasiri, kwa maana wewe unaweza. Tukikataa nguvu zote za ibilisi, nguvu zote za wanadamu, watu wabaya ambao wataki watu kuendelea, tunakataa katika jina la Yesu wapate kushindwa. Bariki mji huu Baba, ufanye lolote ambalo upendalo. Mahali ambapo ulitaka mzee afike, wacha watoto wafike, wajukuu nao wafike viwango vya juu. Hata kuna yule yuko safarini, tunamwombea, ufunike na damu yako takatifu. Baadaye tutaondoka, utatupa neema, utawabariki watu wako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Shangilia Yesu kama unampenda.
Asante kwa ikambo lilayi. Hicho ndio tunaita chakula cha kiroho. Tutatoka hapa kama tumeshiba. Kuikure handi kutsie khumetekho vile wametuandalia leo. Tutafika nyumbani hata tutakula sapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kipindi hiki ni cha sadaka. Kwa hivyo mtatuimbia wimbo mmoja orwekwaya ta. Wimbo lwosi lwosi. Tutaimba wimbo kanisa. Nikulere sadaka yefwe yano. Sitasema tuanze na familia, lakini mtasimama tu nikija kuleta.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umesikia neno, umejipanga nayo. Sasa ni matoleo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Yesu akulanganga witsemba. Yesu akulanganga amba. Yesu akulanganga amba. Iwe. Yesu akulanganga amba. Musala mulayi kwa Mungu.
League, ombea sadaka.
Saile sadaka. Embo Jehova Nyasaye papa oli mwayi wefwe omulindi.
Asante.
Mwami khukhupile embo khulitukhu lino. Litukhu lyawapanga khubayelwa befwe abali khusambula. Mwami khwakhabetsanga khumulimo kwabwe kwomwisho.
Oh yes.
Abasene ano ebilenje byabwe Mwami Nyasaye bakhane sadaka. Mwami itsa khurumikha. Erumikhile mumatsayi kako mubuyanzi bwa Yesu Kristo mwayi wefwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nadhani hili gari linaenda likifika mwisho, na kabla hatujaenda kwa mengine,
Ngoja weke ingine.
ningealika wa familia ngorwa spokesman we family ni wina wizo kwekho matangazo. Karibuni. Mbola bacheni abatsia nomba bekhalea.
Basi ise mbole mbu abandu bano yaba bamanyire abatya no. Ne kila hano mundu abakhana mumanyire emipango chenyu, mbukula bandu bamwitsire nabo mubayira. Abakhwebe hano abomenda betsa khubatsa nyuma. Abondeko bamanyire tsa abatsia, abakhwe bondeko no bamanyire abatsia tayari. Hakuna maneno ingine.
Aya.
Na nyinyi mnajua mwendo mna. Na bata nenywe mbe hano babatekhera munzu mula mubetsa muno khwitsa khunywela muno chai sikali mbo mwana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo tu kwa kanisa, tutakuwa Ikhuyu kesho. Na khube Ikhuyu na khubukane bwene hivi mapema. Wacha nimwalike Meja atufungie kwa maombi.
Wow. Ambia mwenzako embu.
Embo.
Alafu mwambie zidi kutumainia Bwana. Zidi kutumainia Bwana. Amen. Wale watarudi Maragoli, mwende na Yesu, mpeane salamu zetu. Wale watarudi wapi tena Butongoi, mwende na Yesu. Wengine wanatoka wapi? Bubai, mwende na Yesu. Wapi tena? Sarambasi, mwende na Yesu. Ebusiekwe, mwende na Yesu, mtuleteko mvua kidogo.
Amen.
Ebusirasi, mwende na Yesu. Wapi tena? Nimetaja ebu. Asante, nimewapenda. Mungu azidi kuwainua. Asante. Kuna mchungaji kati yetu hapa? Nani? Kuna mama amenyamaza na alikuja mapema, huyu wa nguo pink, hajaongea yako. Na nilimpata huyu. Anaitwa nani mama?
Mchungaji simama.
Kuna mchungaji hapa? Yes. We kuja tu nikitaka huyu mama atusalimie. Huyu wa nguo pink, tufanyie hai. Nilikupata hapa na umenyamaza sana. Tusalimie tu, usishuhudie.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuja hapa.
Bendebe, kapteni na bosi wanasayansi kuduchi hano makumbusho ga huyu ni semeji wangu.
Oho.
Makumbusho ga semeji ndakayanzi kumuchezera mutayeso. Mrembe bosi. Mrembe kandi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi huyu ni semeji yangu, mimi natoka Maragoli. Alice ni dada yangu. Na mimi nashiriki kanisa la PAG.
Asante.
Mbarikiwe.
Amen. Aya, pastor utasema ni nani alafu tuombe.
Asante. Madhabahu kwa ndugu ama jamii na kanisa kwa jumla, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni furaha kwa siku ya leo, kwa maana tangu ndugu yangu awage tulikuwa tuko hapa, na vile watoto wa ndugu yangu wameungana kwa mwezi huu, kwa maana hatujakuwa na muda. Tunasema Mungu awabarikie, awafungulie ile kazi wamefanya. Mungu naye awajalie hata madeni walio nayo imalizike, waendelee na maisha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwangu kwa majina ni Bishop James Okanga, kanisa la Nabii Christian Church. Vile mmeona nimekuja hivi, sio kusarau, Kanisa wenzangu, tuko na kanisa kwa kanisa, tuna evangelist. Sasa walikuwa wako kwa boma na tuko kwa nao na mambo kupitia hali. Bwana asifiwe. Ndio nimechelewa, lakini Mungu naye alikuwa ameahidi kitu.
Meja ise mbetsanga omutii wa libukana lya All Spirit.
Tutasimama.
Wamanya mbu All Spirit.
All seven. All spirit. Nakujua.
Eh?
Nakujua. Nakujua, asante. Haya, utatuombea.
Tutasimama. Usingire. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Hangu kweli Mungu anaweza.
Mungu anaweza,
Mungu anaweza
kwa jina la Yesu.
Sante Baba, sante Mungu, khwitsome Nyasaye omwayo mulindi. Owapangire mipango ichi khwakania no khutale 15 khulwo buyanzi bubwo. Khumanya khwakosya wasiefwe wakhwamenyani naye ne khumanya khwali mwitukhu elio khwitsusa singa khwamenyani naye. Khumanya litukhu no ahadi kali maombi oli Nyasaye. Mwami wanje tukakhulinda omukitsi kwene kuno. Manya likali mwami wanje abana mbaba abatutukhano khulwa yine yi mwana wa Nyasaye bahanile bulamu. Manya likanisa tsana elia yarulamo mwana wa Nyasaye metamo oundi akalukhe munafasi yene yino. Oli Nyasaye omenya oli Nyasaye. Miyinzi chosi chali omukhuranga mumukhono kukwo. Abekho bosi abali ano mbasunda mumakhono kukwo. Khuli nende abakonne ano abanywehana matsi. Mwana wa Nyasaye wabatsia babe nomulembe. Khumanya likala bacheni bosi abecha ano sibala barumikhila amatsi ke hano tawe. Mutakatifu otukhe khuhana mumatsi ako obulamu. Olwa batsia babe nomulembe. Batsie nende shughuli oli Nyasaye. Ebya bana bakosia byosi mwana wa Nyasaye bamete. Mwana wa Nyasaye bali mukhwekhula nenondi benyela masayo. Mwami wanje karaba butswa mpaka bene sifune. Nakhunyole ushuhuda khurura mumakumbusho kali ka papa khwamala khwafanikiwa muyaka oli Nyasaye. Abakambi balibukana na Jesu na ukofu mbunyali bubwo. Abakhatiyanga emilimo kyosi nende jamii kwa jumla mukhono kukwo. Kaurasaba mwami osabe kunya kunyefwe.
Bye. Kwaya waimba ki?
Sina ila damu yake Bwana, sina wema.
Haleluya. Amen. Watu wapee tu sadaka na tumalize si matanga.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Ndiyo mwamba ni salama, ndiyo mwamba ni salama, ndiyo mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiyo mwamba ni salama, ndiyo mwamba ni salama, ndiyo mwamba ni salama. Oh, njia yangu iwe ndefu, leo ni kwa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Oh, njia yangu iwe ndefu, leo ni kwa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikiri kwa haki yake, sina hofu mbele zake. Hukumuni, nina amani, nikiri kwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.